Kwa majina mimi naitwa Emmanuel Makigo, General Manager wa Emac Mills. Emac Mills ni wazalishaji na wasambazaji wa unga wa chakula wa binadamu, na tuna product nne hivi tunazozalisha hapa. Tuna unga wa sembe, tuna unga wa dona, tuna unga wa dona uliochanganywa na unga wa muhogo, lakini pia tuna product nyingine ambayo ni unga lishe. Hizi zote zinapatikana Emac Mills hapa kiwandani, kwa maana ya hapa Misunkumilo hapa tulipo. Lakini pia product zote zilizozitaja zinapatikana mjini katika maduka mbalimbali kwa wasambazaji wetu. Ukipita kwenye maduka mengi ya hapa mjini utazikuta product zetu. Kama nilivyotangulia kusema, pia tunazalisha unga lishe ambayo gramu tunafungasha katika vifungashio vya kilo vya gramu 500. Hizi product zote nne nilizozitaja mtu anaweza akazichukulia hapa kiwandani. Tunalo duka hapa nje, akifika kama tulivyoonyesha, akifika hapo atapata hizo product zote hapo nje, lakini pia akipita mjini atazipata. Unga tunaozalisha ni salama kabisa. Wale ambao wanakuwa na wasiwasi ya kwamba mahindi yamewekwa dawa na kwa sababu hiyo basi inaweza ikawa na madhara kwa afya ya binadamu kama side effects, hilo kwa kweli sisi tumejaribu kujibu hoja za hao wateja. Uhifadhi wa mahindi, kitu ambacho watu wengi walaji wa unga wa mahindi wamekuwa na wasiwasi na mashaka, ni kutokana na kwamba watu wengine huwa wanaweza wakatunza yale mahindi kwa kuwekea dawa na madawa mbalimbali yanayotumika katika kuhifadhi mahindi. Lakini sisi hapa inapotokea tunahifadhi mahindi hatuweki dawa. Tunaweka kwenye mifuko ambayo haihitaji kuweka dawa. Mifuko tunayotumia ni hii ya PICS. Kuna sehemu wakati wa uzalishaji vumbi linakuwa linalotokana na mahindi na process nzima ya kuzalisha unga linafyonzwa, na kuna kifaa pale kinafyonza ile vumbi kinapeleka kwenye chumba kingine. Kwa hiyo hakuna namna pia ya uwezekano kwamba ile vumbi inaweza ikafika sehemu ya unga unakopokelewa. Lakini mbali na hiyo, kama mnapoona hapa ndiyo sehemu ya kupokelea unga na kufanya packaging. Ni chumba ambacho kinajitegemea kabisa. Toka process inapoanza kule kwenye kulisha mahindi, feeding place, ni chumba kingine. Unakuja sehemu ambako mashine zipo, sehemu ya kukoboa na kusaga, nao pia ni chumba kingine kabisa kinajitegemea. Kwa hiyo unapokuja huko kwenye sehemu ya tatu ambayo ni sehemu ya kupokelea unga na kufungasha, nacho ni chumba kingine kabisa. Kwa hiyo utaona kwa namna gani vumbi lote linalokuwa kwenye mahindi na ile sehemu ya kukoboa na kusaga, kama linatokea kunakuwa na vumbi hapo, basi hiki ni chumba tofauti separate kabisa ambako hakuna namna vumbi inaweza ikafika ikachafua product ya unga. Hii pia anaweza akapiga simu tukamfikia popote alipo. Namba za simu anazoweza kupiga na akapata hizi product, ya kwanza ni 0756 66 88 22. Namba ya pili 0753 82 90 14. Tunalo gari ambalo linaweza likafika kwa haraka sana. Kwa hiyo naomba niwakaribishe wateja wote. Karibuni sana Emac, unga wetu ni safi, umeandaliwa katika mazingira salama kabisa ya usafi wa hali ya juu na ni salama kabisa kwa matumizi ya chakula kwa binadamu.